Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yangu ya YouTube Libe TZ, na kuomba usubscribe, share, comment. Tunaendelea kuelekea upande wa monastery inaitwa St. Catherine Monastery. Ni mimi Libe TZ Learning Desk mbashara, tukiendelea kuonesha makuu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Basi tunaendelea. Tumevuka geti la ukaguzi na sasa tunaelekea. Tunaposema mlima Sinai, hivi ni visehemu vya vilima vidogo vidogo, lakini safari ya kufika kule sio mchezo. Yaani Kiswahili vijana wanasema ni kimbembe, yani kimbembe cha kule. Au wanasema mziki wa kufika mlima Sinai sio mchezo, kwa sababu unatumia karibu masaa 4, masaa 5. Sio safari fupi, ni safari ndefu, inahitaji uvumilivu, inahitaji perseverance, tungesema kutokata tamaa. Safari tulianza karibu saa 6 kamili. Tulikula vizuri chakula cha Kiarabu. Mkate ni sehemu ya chakula common sana katika mazingira ya Waarabu. Misri inazalisha sana ngano, na ile mkate ukiula huwa inaitania ile mikate kwamba ni mikate ya enzi zile za Yohane Mbatizaji. Ni mikate ambayo unaweza kuutunza mkate hata miaka 2 usiharibike. Ni mkate usiotiwa chachu. Ukila mkate ule kweli unapata, unakaa kweli kweli. Tulianza kujiuliza kweli tutaweza kutoboa kumaliza masaa hayo yote tupande mlima huo Sinai tumalize? Lakini imani, ujasiri, matumaini makubwa tuliokuwa nayo na ile hamu, ule wanaita mshawasha au morali, ilitusukuma tuweze kupanda. Sio rahisi kufika, ila inawezekana. Mwenyezi Mungu alituwezesha tuweza kufika. Katika msafara wetu kuna baadhi walichoka sana, na hivi tukawapa moyo, na kama walitaka kuishia tu kwenye kilele, yaani kuishia sehemu halafu basi tuwakute, lakini tuwapa moyo. Kulikuwa kuna msafara wa scout na wametokea sehemu mbalimbali na wa Canada, Wataliano miongoni mwao. Basi miongoni mwao kuna walioshindwa. Sasa ni Wabedui wanatumia kemo au ngamia kama unaziona. Basi kwa mtu ambaye hawezi kuvumilia, basi analipia paundi kama 300 au paundi kama 600, basi anasaidiwa. Basi mlimani Sinai huko ndiko ambapo amri 10 za Mungu Nabii Musa alizipokea. Sasa tunaelekea monastery ya St. Catherine ambayo basi huko ndiko tunakoambiwa au tunaamini ndipo kile kichaka kwamba Mungu alimwambia Musa, vua kiatu hicho. Hapa ndipo tunaelekea sasa ili tuweze kushuhudia makuu na kisha turudi. Nikiripoti moja kwa moja katika vilima vya mlima Sinai. Ni mimi Father Simon Liberio, Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Misri, kusini mwa Sinai. Asante. Usisahau kusubscribe. Tukumbuke kitabu kitakatifu au maandiko matakatifu Biblia imeeleza mlima Sinai, na kitabu cha Kutoka hasa sura ya 19 aya ya kwanza na kuendelea kinaelezea namna Musa alivyoitwa na Mwenyezi Mungu. Basi walau kitabu karibu cha Kutoka kinaelezea habari zote. Na kwingineko kitabu cha Matendo ya Mitume pia kinaelezea, na Yesu mwenyewe anaanza kunukuu juu ya mlima Sinai.
Kama unavyoona hapa na kutembeza taratibu, hii ndio miti ya mizeituni. Hii ni bustani ya mizeituni, sio ile kule Getsemane, hapana. Mizeituni iko wamepanda hapa Misri. Kwa hiyo ni matunda. Hii ndio miti ya mizeituni, ni bustani inapendeza. Subscribe, nitakuletea matukio mengi, usichoke kutazama chaneli hii.